Makofi yao tafadhali, tuwapigie makofi wanapoingia. Makofi kwao. Wapi makofi ya rais? Tupigie makofi. Ose chakrea chaka, nani anasema nini wapi? Karibuni sana. Nitie jomune na nene TV, TikTok, internationally. Haya. Check 1 2 sasa Owen. Check. Haya. Tutulie tafadhali. Haya, mano ndio kija kwa mkoro biro. Alafu tukiendelea nitakuwa napeana wasanii kutoka Nairobi watawakilishwa na MC Jesse. Wasanii from Nairobi watakuwa wanawakilishwa na MC Jesse. Tutulie tafadhali. Uncle Charles, wherever you are, kuja mahali niko. Uncle Charles. Uncle Charlie. Haya, niombe sasa kwa heshima zote niwaitie baba ya Eric, Mr. Clement, kuja tafadhali upeane tribute. Tafadhali tutulie sasa. Short tributes tu, alafu tunaendelea na program yetu. I'll hand over to the church.
Hamjamboni wote? Hamjamboni nyote? Sisi tuko hapa siku ya leo sababu ya Fred Omondi. Kwa jina yake kamili alikuwa anaitwa Fred Odhiambo Omondi. Fred Odhiambo Omondi, hiyo ndio jina lake, lakini ya kuwa Omondi ni jina haiwezi baki nyuma. Nikisema kidogo kabla sijasema jina langu, Omondi mnayesikia ndio baba yangu mzazi na baba mkubwa Omondi William ambaye ndio mnasikia tukitumia jina yake Omondi, huyo ndio babangu mkubwa. Alafu William ndio ndugu yangu mkubwa. Kwa hivyo mimi nimesikia raha kidogo, kwa ingawaje niko na huzuni. Kama si William Omondi ambapo ndio ndugu yangu mkubwa, singesoma nifike hapa, maisha yangu haingekuwa vile unaniona. Sisi katika boma yetu tulikuwa vijana watano. Out of these people nimebaki kijana moja ambaye ndio mzee kwa boma, ndiye baba ya wao vijana wote. Ndio baba ya Eric Omondi, ndio baba ya Fred Omondi, ndio baba wa family wote ambapo siwezi kuwataja wote hapa. Hawa unayoona wakikaa hapa, Steve pamoja, Steve Ogola, hawa ni familia yangu. Kwa hivyo niko na familia kubwa. Kabla sijasimamisha family, tuko na family bado, tuko na Charles Onyango Molo, tuko na Morris Omolo. Hawa ni familia wa kindani, na mimi na hawa tuko karibu sana, tuko pamoja. Nikirudi kwa Fred, Fred ni kijana yake, kijana yangu ambapo alikuwa na heshima zake kivyake. Mimi aliniheshimu Zaidi zaidi, sababu hata wakati alikuwa ametoka kwangu akienda kufanya hiyo kazi, kuna jambo tuliongea na Fred. Wakati huo bado coach yake ndiye Eric Omondi, alikuwa na mcoach. Aliniambia, baba, mimi nataka mimi pia unione kwa media. Jambo hili ndio nilieleza kijana yangu. Ukienda kwa media, heshimu Eric. Huyo ndio macho yako. Ukienda pale, ujue mimi niko nyuma na Eric iko mbele, we uko katikati na wenzetu. Kwa hivyo mimi sitaongea mingi, nimekaribisha wageni wote. Nadhani ya kwamba mlituona kule Carnival, tulikuwa Carnival na tukafanya mchango. Na kabla sijasimamisha hawa wote, inafaa mjue mnaongea na nani. Jina langu ni kama ifuatavyo. Mimi naitwa Clement Odhiambo Omondi Oga. Oga kuna maana yake. Baba yangu mzazi alikuwa anaitwa Omondi Ogao. Kwa wale wa hii area. Ogao, mimi ndio Omondi Oga. Kwa hivyo ukiona Oga, hata katika dhehebu mimi niko, ukinitafuta na jina ya Oga bado utanipata. Kwa hivyo kwa ufupi nitasimamisha familia yangu, muone famili, ndio niite wengine. Karibuni familia yangu, simameni juu pale mlipo. Familia, simameni juu. Basi karibuni, have a seat. Have a seat. If you know, if you are a visitor, please. I know I have some visitors here, please. Can you stand up, my friend? Problem. Okay, welcome. I think you heard when somebody say we are blessed with always, because we have comedians in us. I myself, I was a comedian. So I would like each and everybody, please, don't refuse a child to do whatever he was supposed to do. Don't refuse your child. When she or he want to do something, allow him to do that. Because that is the title he's going to stay on. Sitasema mingi, nitasema asante sana kwa ufupi, na nitarudi kukaa chini, nitapeana speaker. Kabla sienda mbali, nitaita Charles Onyango Molo na bibi yake asimame kama ako hapa.
Charles, kuja. Kuna kitu umefanya na hiyo simu hapo, hebu fanya tena. Simama hapo. Aya, ulifanya nini na simu? Unajua Jaluo na kitambi, kitambi na kuanga ya kupanguza simu. Ladies and gentlemen, sawa. Allow me now to call upon, tuko na wasanii. Jadi Madwane na wasanii. Wangapi wanataka kuona wasanii? Wasanii, wasanii, wasanii. Wasanii, Ken the Place CEO. Ay, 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 ay. C to the E to the O. The Place, Deep State. Karibu sana, thank you. Bhingi. Wapi, wapi makofi ya Bhingi? Wasanii, sitawapea nafasi nyingi sana, ni jina tu. Uwacha wache nyingi u. Alafu aya winja leo nakaa nini? Si tumematch. Hebu smile in English, ana smiling na Kiluhya. Unene. Mago siepe friend. 1 minute, 1 minute, jina tu, jina tu, alafu Awinja ataongea on your behalf.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Nabii Gogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa SOG, mimi ni comedian na mimi ni actor. Asanteni, pole sana Eriko, umetuinspire sana. So tutashikilia hiyo journey. Asante.
Saseni, kwa majina ni Squirrel.
Kwa majina ni Character Part Company, Omesio Motindi kutoka County 046, Nyamira County. Ninawaletea salamu kutoka Nyamira na Kisii. Mumepokea kweli? Mumepokea kweli? Fred, RIP. Eric, stay strong. Ni hayo tu kwa sasa.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa MC Malik. We are here just to stand with our brother Eric. God is in control, bro.
Praise God. I go by the name Benedict, representing Ekebe Mimics. Eric, we stand with you. Pole sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni comedian Tony Sherman ama actor ukipenda. Tumekuja kuzindikisha brother yetu Eric. Pole sana ndugu yangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwach Power Homa Bay County. Hapa ni Kericho. Salamu za Homa Bay County. Pole sana Eric Omondi.
Ambulu luoroma an bungu moro amora mane tabare. To kia ni inje iko bura. To kia ni inje iko bura. Adega. Adega nyawa wadi adieri keta ywago stove ng'ama ngongo kama. Ang'ama ngongo ma adieri ma Nyasaye keta na ywago stove. Peter Umo Njeri. Wuod Isaka nyago gi Yuka Beth Otieno Dhenkeng paka mbura nyathi ng'ato mapielo kuom ng'eyo ni ber ber tada sitada ogwe kitolo. Sitasema mengi. Pole sana Eric Omondi. I respect you so much. Pole. Asante sana. Erokamano mada wacho mang'eny ok ang' nawach mang'eny. Agono mana mos Josega. Erokamano Fred Omondi neno osiepna sana. To ago erokamano to mosuru sana. Erokamano.
God is good and all the time. An iluonga ni Brian Owira, awuok Alego, to an Eric en president mara. Ing'e ni wan Gen Z waonge leadership ma serious. Koro anto Eriko en my president. Atiyo Winam Cinema e Ramogi. And to Eric, take heart. To my friend Fred Omondi, may his soul rest in peace. Tadwa ni kawuok kae kawuono, tawachonu mana nati pray never to die young. Nyasaye mondo ogwedhu duto.
Wagwan. Jobless. Mijo nawakilisha timu Sisi kwa Sisi. Mr. Eriko Joe, Iza Joe. Na Jaja keep the heart of the soul of Freddy in a never living life jo, unacheki eh? So mi nasemaje? Kasi timu Sisi kwa Sisi tumekaa kupea rambirambi zetu Mr. Eric Omondi na familia jo. Si tumesema ni pole sana. Na tena pole kwa kuongea hii ni kando ya hapa. Sisi kama Gen Z tulisema tumeireject. Na Zakayo, the first Zakayo, mimi ndio the true Zakayo, unacheki? Kwa hivyo hiyo tax Zakayo, the true Zakayo alirudisha mara tatu. Kaa atarudisha tuna come by force. Airejo.
Jatelo, mia 1,000 abiro duoko ni kiny. Endo chukue 1000 kwa kiongozi, nitampea kesho. Chukua 1000 kwa kiongozi, weka namba ya simu. Aya, watu wa Sega, Bwana asifiwe. Mko poa? Aire aire haimaanishi tuamke tupigane, inamaanisha mko aje. Nimeona pale msichana ametengeneza ngumi jamani. Kwa majina naitwa MC Okubasi mwenyewe. I'm an MC. I've worked with the Elisha Toto and the likes of Luo MCs. Tumefanya kazi na Fred for some times. In fact, Fred ndiye alini introduce Quiver. Kule Nairobi kuna headquarter inaitwa.